Hapa Kisumu town yangu kulead. Malisafi, nakuambia tena, anza na Homa Bay. Kisumu ka ukitoboa.
I don't want to lead anyone.
Ukitoboa Kisumu.
Jacqueline, I don't want to lead anyone.
But yeah,
Tunasema we are starting a big influencers and tukae kama sisi
You should have started from Nairobi. Anza na Nairobi.
Watu wanakubali is okay. Sio lazima wewe hivi nakusumbua. Mimi nothing I will benefit from this stuff. Even I will use my own money to travel. Umeona? Nothing I will benefit. We are just trying at least tuache legacy mzuri. Umejua mimi I don't want leading anyone. I have no time by that time. Umeona? So tumechoka kutusiwa. Najua itakuwa shida kuweka together, but let us try our best. Mr. Kede.
Auka, you are, I mean, Malisafi, you're not the right person to bring people together.
Goja.
That's what I'm trying to tell you.
Kwanza nakwambia wewe kwanza you are zero. Nonsense.
I know I'm zero. But you're not the right person.
30 good years working in UK.
Malisafi, you're not the right person to bring Luos together. You can't.
Wait, that I will try my best.
Kwa sababu umeshawatusi.
Wait, peleka business.
Hata saizi umeshanitusi.
Lady Jacqueline,
Saizi ushanitusi.
Lady Jacqueline, you waste that you are 30 years in UK, you doing nothing.
Bado unanitusi. Hata saizi bado unanitusi. Na sijakukosea.
Ulikuwa unarombosa we Lady Jacqueline nitakutusi. Tabu ulikuwa ufaa usome nursing, ulipata opportunity ya kwenda UK, ulikuwa unarombosa wazungu. Umesikia? So what do you want to start? When our Luos have problem, ni sisi ndio tunatagiwa auka. Nyako na mimi.
Malisafi. Listen, Malisafi.
Ay, uniambie mwenzako saidia nani Luo Nyanza?
Listen, Malisafi. You are eliminating all Luo personalities. Una eliminate Lady J, Nyakwar Janeko, Cindy Baby. Those are big names, Malisafi. What are you, jinga? You are not better than me.
Ndio nasema hakuna kitu anafanya.
Okay? You are not better than me, Malisafi.
Lady Jacqueline.
Hala?
Lady Jacqueline, I'm trying to reason with you.
What are you, jinga?
I don't know, guys.
You're not better than Nyakwar or Cindy Baby.
Guys.
What are you, pussy, boy?
Guys, hebu nisikie, watu wa Central mnielewe, mnisikize hapa.
Ah, kwenda.
Huyu mtu. Guys, am I trying making sense ama nini? When Luos have a problem, hatuna umoja, tunatusi each other. We are busy abusing each other in the center. Si wewe kuna wakati uwele huu mtu ungekuwa unataka kulead. Si uliona court issue hapa pako kwa sema watu wa Central wako na wewe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sleepless nights. Okay, Mama Kuku is another. Ako Liège, Belgium. Ona hata I'm very sure unaweza hata pin location yake. I know you. Nikikwambia, can you pin me so and so's location? Anasema niweke namba yangu ya M-Pesa hiki jamani. Mungu anaweza, mtu anaweza ni bless. Guys, I need to go to Nairobi. Yeah, lakini nilikuwa nafikiria ni fly, lakini kwa sababu sina do itabidi tu nishike barabara mpaka Nairobi. Guys, so ni hivyo. Sikizeni, sikizeni. So kuna drama after drama hii TikTok. Chai zenyewe zingine ni tamu, zingine ni nduvya. Tuseme tu kweli. Ha? Hii chai yenye Ayieko analeta saizi. Ayieko, wewe ni mnafiki. 100% we have to agree on that first. Lakini na hiyo unafiki yako, chai yenye unaleta saizi yenyewe ni tamu. Clap for Ayieko. We want the entire tea. Ayieko, mwaga. Mwaga chai yote tunangoja, tuko na mahamri. Yes, na tangawizi kuongeza ndani. Mwaga babe. Mwaga, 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 tunataka chai. Sasa huyu ni nani Mungu wangu? Nancy, si nasema tu kweli. Hata kama yeye ni mnafiki, mnafiki, mkuu. Anaanika marafiki zake wote. Anaanika one by one. What kind of a person is that? What kind of a person is that? Anaanika one by one by one by one. Marafiki zake. Ati Owiso. Ukiona mwenzako kanyolewa, chako kichwa litie maji babe.
Owiso. Owiso na kuongelesha. Unaona venye Ayieko anaanika wote. Na wewe ni timu ombaomba kama Lady J. Hey, Jesus. Ah, wacha ni laugh kidogo. Wacha tu ni laugh in a way that pleases Jehovah. Owiso, you are next. Ayieko does not know loyalty. Unaona venye anaandika Meru Pretty sijui mara sijui nini bwana hakuwa anasimamisha, ama hiyo nilisikia wapi? Nani alisema ati bwana Meru Pretty hakuwa anasimamisha? Was it Ayieko or Big Daddy? One of them. Unanikwa mpaka na bwanako. Hey, maiye Nyasaye bora. This TikTok hakuna rafiki bwana. We, hey, Jesus. Ati bwana MP hakuwa anasimamisha. Ati venye alikuwa na yule mwingine. When the time bwanake hakuwa anasimamisha. Yeah, alikuwa na yule mbaba mwingine. Hebu acha nitafute hiyo recording nisikie tu kidogo. Guys, just one minute. I don't know where I found it though. I can't remember which blog. These people are so not loyal. These people are horrible, man. These people. No, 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 no. These people are not good. Ah, si wazuri. None is good. None of these people is good. Nilisikia wapi? I don't even know which blog I had it from. Hii ilikuwa tu screenshot ya Jason.
Peana kidogo kidogo kama dawa ya ukimwi. So
Hapo sasa
Ah, ngoja, ngoja.
I think hapa unaweza hapa.
sasa akidebunk ninarudi tena. Recording umesikia hapo kwa playing with herself, na bado kuna ingine ya huo mwanaume mwingine mwenye alikuwanga na yeye vile mzee alikuwa mgonjwa. So guys, these are not my words. Ndio mimi nakuambia, mimi na Big Daddy tunapelekana hadi Timbuktu.
Niko TikTok wiki hii, lakini nani ako na hiyo recording? Recording yenye sasa anacheza hiyo nini? Hiyo sikusikia. Let me put this phone to charge. Let me see if I can find the recording. Yeah, let me see if I can find. Yani things are not hey, yawa. Aki yawa. Now these things are just proving my point. Even though we love chai, but hizi vitu Anna anani prove to right. Anna ni prove to right. Nilisema yeye ni mnafiki.
Mimi siku hizi nakuambia, mimi si mnyonge wa mtu hapa TikTok.
Aya, ngoja. Acha niweke kwa nini JBL. Guys, ngojeni. Let's connect it to the JBL. Kwani ni kesho? Kwani tuko na JBL for what? Let's connect it to the JBL and then we play. Ngoja ngoja guys, ngoja. Mniambie Malisafi akiwa live, nataka nimkanyange kidogo guys. Alafu I'm supposed to be going to Nairobi tonight. Yeah, I'm going to Nairobi. Okay, sasa nimeenda YouTube kufanya nini? Ay, hapa tuko hapa sasa.
This is my war and I'm going to finish the way we started. So nitapita pia tu screen because watu wataki kubehave hapo chini. Mkuwe kwa view sasa, muone kwa view sasa. Si Big Daddy ameamua anataka kuchukua vita ya mtu. Ameamua vita ya mtu ni vita yake. Na akuwe na evidence. Hizo allegations zote amesema Big Daddy akuwe na evidence. So guys, nitapita pieni tafadhali. Kaende kaende, hakuna kupumzika. Kupumzika ni mbinguni. Wananiona mimi ni kama matako zao, wananiona kama mimi ni matako zao. Recording ni kwako, nataka kucheza guys. Si Big Daddy amenidea. Wewe tafadhali msiniandikie chochote hapo. Hakuna mimi, hakuna kitu nawacha. Guys, ni nini sijasikia hapa kwa TikTok?
So there is nothing to, hakuna kitu ya kuogopa. Kama ni matusi nimetusiwa, kama ni kuitwa majina sijui mnafiki, sijui Messi, sijui nini, nishaambiwa. So what is there to kuogopa?
Mnafiki wewe. Mnafiki wewe.
I'm not afraid of anybody.
Lakini chai yenyewe tutakunywa, lakini wewe ni mnafiki.
So kaende kaende.
Eh, kaende, leta chai.
I'm very ready.
Do you want tea?
I'm very ready. I'm very ready.
Ngojeni, ngojeni.
Thank you, Zamu. Thank you so much. Thank you, sweetheart. Tapuru tapuru, guys.
Haya. Tunataka recording. Kuna mtu anampigia simu, anamwambia
Niko busy hapo, niko na bonge la chai nataka kumwaga. Yeah, nana na Nicole. Ah. Guys.
Ayeko ako na bonge la chai anataka kumwaga. Ayeko anataka kuanika marafiki zake.
Nicole, why? I don't want to be a bigger person.
Guys, now let's see.
Usinipigie tafadhali ukiniambia niwachane na maneno, niwachane na Big Daddy. Siwachi Big Daddy.
This is a danger.
Mimi na Big Daddy mpaka Timbuktu.
Skiza, the danger of kuanika marafiki zako ni when they use that same.
Siwachani na Big Daddy. I've said it. Mimi na Big Daddy mpaka Timbuktu.
Skiza, marafiki wakiamua in return kukuanika wewe, he who laughs last laughs best. Au marafiki wa Ayieko wenye sasa nawanika wakiamua kuretaliate with the same energy, I think Ayieko ata nini, ataaibika. Wacha tu niendelee.
I'm not stopping.
It's never a good idea.
Anafungua live yake na mimi na debunk.
It's ukikosana na mtu, it's always good just to keep it moving.
Nani mnyonge wa mtu hapo kwa TikTok?
For real.
Mimi niliuliza swali moja. Why is Big Daddy concerned about Meru Pretty? Mimi alikuja kwangu akaniomba pesa. Sikutoa mambo ya pesa kwa TikTok. Passion Sound alileta mambo ya pesa. So mbona Biggie aingie kwa vita yenye si yake? Anataka kunitukana na nitukania nini? Anakuja na vitu za uongo. Big Daddy aweke evidence. Nataka Big Daddy akuwe na evidence. Mimi sitatumika kwa hii mtandao.
Unatumika aje? Ayieko. Self-importance.
Sitatumika.
Bloated ego. Ayieko, unatumika aje?
Nimekataa kutumika kwa hii mtandao.
People are calling you out. Sio kukutumia.
Ukiangalia watu wananichamba, wananichambia nini?
Hakuna hata content.
Because mimi mtu anataka kuni
Wewe hata sio content tamu. You are one of the most boring people around. Hata kama mtu angependa kukutumia for content, like you're not even interesting. You know, your life is not interesting in any way to use as content. So hakuna mtu anakutumia. No, you are being called out. Wewe kaa kwa kutulia uambiwe and then you keep it moving. Hii story ya kwamba oh, mimi sitatumika, mimi sijui nini, sijui nini, wanataka kunitumia. No, your life is not the kind of life you use to create content on TikTok. I'm telling you the truth. Hakuna hata drama yenye unaleta from your own personal life. Hatujui kenye unafanya na bwanako, you know, whether mnapigananga mangumi, hatuna hizo story. You know, whether oh, unakuwa evicted, unaishi shelter kama kapunye. We have nothing interesting from your life to use you for content. So hakuna mtu anakutumia. Yeah? So the point is you're just being called out. Sasa venye ulikuwa called out, umeamua sasa unaanika marafiki zako zote. Waanike. What you need to remember is that if these friends decide to match energies, right? Wewe ndio utalia because again there is absolutely no way you have B T on them na hawana T on you and you guys were friends. Wakiamua sasa hao pia walete chai, wewe ndio utaibika. Twende nalo.
Nimpelekee pesa yangu, nimtumie M-Pesa nimwambie chorea?
Sawa mama.
Hapana.
Yeah, she'll never.
Mimi nilishakubali kukua
Yes. Sharon, she will end up exposing herself. Yes. And Sharon, if some these people decide sasa wanakuja sasa na chai yake, Ayieko ndiye atachekelewa. Waelewa? Because these are bigger names than Ayieko is a very small name on TikTok, by the way. Waelewa? Very, very small name. Meru Pretty is a bigger name than Ayieko. You guys understand? At least Meru Pretty ameshafika hiyo celebrity status. Ya Ayieko Dawe. Sasa when Meru Pretty now decides sasa ana retaliate, ana match energies, Ayieko atalia kwa choo. I'm just telling you Ayieko. Ako live ama shaangusha. Nataka kujua kama maybe anaweza kuwa hapa nasikiza na Sudo. Ako live ama alishaangusha, mniambie. Nimpatie tu advice Rosafi au akae kwa kutulia ama akae akijua ya kwamba the last laugh is always the best. Yeah? The last laugh is always the sweetest. Waelewa? So asiwe na haraka sana kumwaga, kinaweza mramba vibaya sana. Waelewa? Kinaweza mramba. Sometimes kumwaga chai is the worst thing you can do. Ukikosana na mtu, keep it moving. I swear to God. Hatunamwagia chai, you look like an idiot. In the end, you look like an idiot.
Nimeshakubali kukua nyoks, nimekubali kukua mnafiki, nimekubali kukua dangerous, nimekubali everything.
No, no, no. Sio wewe kukubali kukua nyoks, mnafiki, dangerous. No. Ayieko, wewe ni nyoks, wewe ni dangerous, wewe ni mnafiki. Yeah, that is who you are. Sio ya kwamba unakubali, babe. That is you. Just own it with your chest. Sawa. There is no debate here. Just own it, babe. Thank you. Tuendelee.
But mimi si mnyonge wa mtu hapa TikTok. Nimeshanyamaza ya kutosha. Unasema kwa chogolokoke ndio huyu mimi.
Hakuna kwa chogolokoke Ayieko. Kwa chogolokoke guys means ya kwamba at the leopard has now removed its claws. Like Ayieko, kama ungekuwa umetoa claws for real, ungekuja na kamera, ungekanyaga hata for 1 hour straight bila hata kunywa maji. Hiyo ndio kwa chogolokoke, the leopard getting its claws out, coming yeah. Hii yako hata kamera hujakuja nayo, unaongea normal voice, hakuna kwa chogolokoke hapa. Sawa. Again I say you are not interesting, you're not exciting at all to use for content. You're not even analyzing you now, listening to your audios. Hata viewership hakuna, kwa sababu you're not exciting. People are not interested enough. You know what I mean? People are not interested enough. Nobody gives a rat's ass. All we are interested in is the chai that you're giving us. Hiyo chai ndio tunataka. But you as Ayieko, nobody cares, babe. Uliza Ati atakwambia ukweli. Nobody cares. Ask your friend Ati. She'll tell you the truth. Nobody gives a rat's ass what Ayieko has to say. Thank you. Let's continue.
The same way Big Daddy has nothing to lose is the same way I don't have anything to lose. I have that time. So when I have that time, let me address this motherfucker. So msikuje kuniambia be a bigger person, be a bigger person my ass. Mimi siku hizi nakuambia mimi si mnyonge wa mtu hapa TikTok.
Ameshamaliza hiyo. Twende the next one. Twende the next one.
Nilishakubali kukua messy, nimeshakubali kukua nyoks, nimekubali kukua mnafiki, nimekubali kukua dangerous, nimekubali everything.
All I want is the recording. Nataka hiyo recording. Hakuna problem is money. No, Jasper. Ayieko mwenyewe hana mihela. Jasper, Ayieko mwenyewe ni omba omba kama everybody else. Juzi nilikuwa kwa nani? Kwa kunilisha. Si alikuwa ananiomba lion. Hata ye ni omba omba, kila mtu kila omba omba wapange tu laini na bakuli zao, kila mtu aone aombe tu. Unaomba kwa kona yako, ule pia anaomba kwa kona yake. Hana kakiru. Thank you so much Shibi. Hana kakiru. All right?
You, Hannah. Yes, thank you, Shibi. Tell these people. Ala, kila mtu akae tu kwa kona yake, aombe kwa kona yake. Hii story ya kwamba oh, nani aliniomba do na aliniomba do ni kelele za chura. Kelele za chura. The reason why she's screaming so loud is because she wants people to think she has something when she knows hana kakiru. Hana. Let's continue.
But mimi si mnyonge wa mtu hapa TikTok. Nimeshanyamaza ya kutosha. Unasianga kwa chogolokoke ndio huyu mimi.
Hiyo ni kurudia, guys. We've already listened to that.
The same way Big Daddy has nothing to lose is the same way I don't have anything to lose. I have that time. So when I have that time, let me address this motherfucker.
Aha, tunangoja the address. Tunangoja. Guys, unaona venye amesema kwa nguvu, let me address this motherfucker. Yeah? And then when you hear something like that, sisi wenye tunajua violence, yeah? Unafikiri sasa anataka kukanyagwa shingo. Eh? Sasa tunaona haya, sasa ngoja tusikie Ayieko akikanyaga Big Daddy shingo. Well, let's listen and see. Aya, ngoja. Let's listen.
So msikuje kuniambia be a bigger person, be a bigger person my ass.
Let's listen. Aha.
Yeye aendelee kunionga. Mbona msiende kumwambia yeye akuwe a bigger person?
Aha.
Kuna pale pia mtu anachokanga. Uko na bwana kwa nyumba, ikifika sasa umechoka, unabeba virago zako unaenda. And me, my past cannot define me.
Okay. Oh, sorry.
Huyu Ann wa saa ni wa sasa.
Eh, Ann wa sahi ni wa sasa.
Ati umekuja kusema sijui bwana yake alifanyika nini, aliuliwa. Mimi bwana niko naye, si ndio wako hapa hai, ameuliwa wapi?
Ah, Anna Yeko. Anna Yeko, somebody. Anna Yeko, I know you're here with the suit already. Anna Yeko. Bwana wa kwanza aliuliwa kwa wizi. Forget about that. That is not important. That's neither here nor there. Focus on kukanyaga shingo. Tunataka sasa ukanyage Big Daddy shingo. Hata kama ni Lady J ndio umemshika, unamshika kwa nguvu, unamweka chini, ni nalo nalo. Hatutaki jaba. Ya, bwana mwenye uko nayo hapo ni hai, lakini bwana wa kwanza babake huyo kijana na msichana aliuawa wizini. We ni bibi wa gangster. Thank you very much. Brinet. Briggs, thank you. Focus. Tunataka ukanyage shingo. Umeshasema motherfucker. Unaenda nalo. Sasa tunangoja. Okay, twende nalo guys. Ngoja.
So nataka kucheza recording. Na for your information, mimi si kusema ati Big Daddy ananitongoza.
Yes.
Si kusema Big Daddy akuna kinambia, awache kudivert attention za watu. Na awache uongo. Sijaipata mwanamume muongo. Yaani mwanaume anafungua live anataka kutaja kila mtu. Sijui mara nikasikia ametaja Boscan, sijui mara nimesikia ametaja Nyako. Hao anawatajia nini? Ni mimi na yeye. Ni mimi na yeye.
Yeah, menyaneni tunangoja.
Na nilisikia ameguza bwanangu.
Aha.
Mimi sasa nataka kumguzia mabibi zake.
Aha. Tunangoja. Tunangoja.
Stray bullet inaendea watu wengine.
Eh.
Unafikiri mimi oh, she's a weak.
That is so boring. Guys, ametu prepare kwamba analeta vita ya kimataifa. Alafu this is the way she's talking for real. Ayieko. Ngoja tuendelee. Maybe atakanyaga shingo hapa mbele. Ngoja. Aha.
She cannot, mimi sitaki hapa kukata nikiwa hata weak nisipokuwa weak.
Aha.
There is nothing I'm gaining.
Aha.
So mimi nakuambia Big Daddy, I don't fear you.
Aha. Aha.
Na nataka kuja na receipt hizo vitu umesema sijui mara huko kwa Nyako mlikuwa mnanitumia pesa, hizo pesa mnanunua nazo gift. Unafikiria mimi ni kama wewe una recycle? Big Daddy ulifika level 40 lini?
Aha. Aha. Aha.
So guys, mimi nataka tufike 10,000 hapo. Tuanze kucheza recording. Hii recording sana nacheza yote leo. Kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hiyo 28 minutes iishe.
Aha.
Na mcheze na live goal tukomboka guys. Thank you Samu, Mungu akubariki.
Eh. Aha.
So meanwhile,
Ngoja, ngoja, ngoja. Let us laugh.
In a way that pushes forward. Let us laugh. Sisi sote tukomboka, sisi sote ni ombaomba. Was that Anna Ayieko Sonko wa TikTok telling people to play with live goal? Eh? Recording ni hadi kesho. Asha play recording for real. Freedom. Kwa sababu mimi nimechoka na kumsikiza. I want to hear the recording. Mimi I'm focused on the chai. Ann, huwezi kanyaga mtu TikTok. Huwezi kanyagana, achia mapro. Hiyo boo. Boo, achia mapro. Kukanyagana hujui. Ya, tumengoja mpaka motherfucker ametuangushia kama motherfucker, tukasema haya sasa ni nalo nalo, tunangoja haikuji, hakuna. Ann, acha hizi story bwana, wewe ndio utaumia for real, wewe ndio utaumia. You're playing a very dangerous game for real, and the way you're talking, it seems as though you are the one who has something to lose. Imagine Pius ati anakuja hapa nataka kukanyagana. My dear, TikTok you are, ufiki bado, ufiki bado, ufiki bado bwana, wezi.
Tap tap. Hii chai tunamwaga tu polepole, hatuna haraka.
Ah, ah,
Hakuna kuogopana this time round. Hakuna. Kweli mimi ni mnyonge wa, mimi ni mnyonge wa watu hapa TikTok.
Ngoja tusikie penye ataendea.
Ati sijui wewe wanyeko hiyo. Na wewe ndo mwanamke mwanaume mjinga.
Aha.
Sijaona mwanaume mjinga mwenye anafurahia ati amenunua gari ya Amerika.
Hey.
Amerika unaweza kwenda gari yote unataka unapata. Yaani wewe umekaa tu around people wanakupeanga tu wanakupeanga tu. You cannot even take care of yourself. Unajicompare na mimi, Big Daddy. You came here in 2016, I came here in 2018. Whatever I've achieved since then, hauwezi hata compare yourself.
Aha.
Wewe hata ni asante sana una makaratasi wewe. Wewe Mungu angekupatia hata citizenship, tungekuwa tunatembea.
Na majo guys, na ni majoni come lately wote.
Weka kwa kutulia hapo pale uko na
Ni majoni come lately. Hiyo ni ile kikundi cha kina Kapunye wote wote majoni come lately. Wenye hata mavi yao hajafika sewage ya Amerika. Maji bado iko kwa nini, kwa pipe. Mavi bado iko kwa pipe, hata haijaingia sewage ya Amerika. Ni majoni come lately guys. Hii ni vita ya majoni come lately guys. Kumbe hii vita ni ya majoni come lately.
Permit peke yake kaa kwa
Sio wakongwe wa ng'ambo kama sisi. Majoni come lately wote. Ha? Hata mavi yao bado iko kwa pipe inaelekea sewage ya Amerika. So I think you came here in 2016. I came in 2018. See what I've achieved. They are all newcomers in Majuu. Johnny come lately. Anyway, acha Johnny come lately aongee, tusikie. Tunataka hiyo vita, lakini tunataka chai.
Yeah.
Aha.
Wewe hata una aibu. Wewe unaweza kuongea pale wanaume wanaongea.
Aha.
Mwanaume ako na wanawake amewajaza, ako na wanawake. Na bado anaenda kufanya kunyonga na wanawake wengine TikTok. Unajiheshimu wewe? Unajua kuniongelesha about morals.
Aha. Tunaendelea.
Mimi ninakwambia nimekuweka.
Akani. Joluo.
I used to respect you and I used to be happy for you.
Akani. Someone is calling me. Oh Lord, someone is calling me na niko kwa nini yawa? Niko kwa nini chai. Halo? Ya, niko kwa chai yawa. Ngoja kidogo. Poleni wadau. Hey, ngoja.
But sahi wewe ni duanzi, mjinga, takataka ya municipal.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Unakuja kuongea hapo kuhusu nini?
Taka
Uko na nilishakubali kukua Messi.
That is more like it. Hebu acha tuone kama ataendelea.
Be one of those people that I love so very much.
The recording.
Thank you so much.
Hapo si patamu, hata nisongeshe hii recording. Hapo si patamu. Hiyo ya kuni love love, hizo love za ujinga, hizo za utoto, hizo love za ujinga ujinga, hiyo sitaki.
Guys, mungemwambia asi forward, mungemwambia asi forward.
Nataka kwenda
Hizo live love za kitoto za kijinga ndio tunataka kusikia. We want to hear how Big Daddy was lovey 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 dovey with Ayieko pia. Meaning saa zile anakanyaga mabibi za Big Daddy, tujue ya kwamba hata yeye tunamuingiza hapo ndani. Yes, but anyway, let's continue. Hange forward hapo. Ningekuwa kwa hiyo live ningeandika comment section, don't forward. Usi forward. Kwa sababu kwa nini ana forward? Recording tunataka full full. Haya tusikize.
Main point. Still appreciated you. Ile nyakati ulikuwa unalia hapa hivi, si tuliambiwa tukuje tukusupport. We came and supported you. Wewe ni support na nini? Ghasia hii, umbwa hii, unakuja kusema sijui nini ati sijui. Wewe kaende.
Watu waligombana, whatever happens happens, which hata sina beef now. So I mean ya gari for the first time in my name. What does it take?
Hapo sitaki hapo.
Acha kuforward.
Enga, Steve Knight nimpatia tu lions from the beginning. Hata kama tumeenda tukadisagree, sijui ndio hata ni alicharge $2,000 coins. If someone is to charge $2,000, that is probably like how many 4 5 lions. 4 5 lions give pesa di. Kana biro gi oro nagi. It's nothing Ayieko. We past mimi niko past hizo za coins. Na wewe ndio mimi nifanye kwa system. Mimi pesa mnaongelea watu wapige kelele. Hii pesa shift ngapi? Mbili, siku mbili tatu. It wasn't, I swear to God, now biro gi but then nilikuwa naikujia with celebration, not with anything that somebody was bringing along. Unaona? Nilikuwa so happy because Mungu amenisaidia maza hii month, hii mwaka imekuwa blessings from surgery to this to that. Kulikuwa na bunch of things to celebrate and kuja kupiga kelele mimi natoka mia Alliance. Ingine mimi na gini, wakina mimi mtoto ametenda, wakina Rose, mimi ndio ni mimi na Rose, sisi chakula nini. Aonge energy no yawa.
Sasa umesikia ametaja Miruprita, ametaja Roch, right? Na hawa ni marafiki zake. Mnafiki mkubwa anakuja kuniita hapa mnafiki. Huyu ni mnafiki mkubwa anakuja kuniita mimi ni mnafiki.
Guys, this is pointless, to be honest with God.
Guys, kaende kaende. Oh, guys, tunasengenya Mirupriti.
Yani guys, I swear Anayeko ajui vita ya TikTok. Anayeko, you don't know TikTok vita at all, hujui. Yani uko tu baby class. Imagine hata hiyo recording. Guys, what important did you hear from that recording? Big Daddy is just counting or 200, $2,000 inaweza leta lions kama ine tano. Oh, hii story ya kukuja kusema huku pewa lion. What is he talking about that is important? Ati bora tu ako na recording analeta. How about the content of that recording? Ati Owiso, can you sit Anayeko down and teach her how to do TikTok chai? Hizi ni mawats. Owiso. Afadhali angeleta hii recording. What the heck? Maybe it gets better with time. Let me try.
And Mwakio kama nakutusi, definitely MP amemlipa. Mwakio does not back for free.
Aya, Mwakio kama nakutusi, nimerupuria amefanya nini? Amemulipa.
Guys, why is that important? Jesus. Why is that? Guys, does that even make sense? Like, hiyo si chai. Jesus. Chai TikTok ni watu kunini. Hey, anyway, wacha nisiseme, maybe kuna watu ninawaheshimu hapa. Chai TikTok ni something different, not this. Shibi, unasikia? Hizi ni mawat. This is so boring. Oh my God.
Umesikia? Mwakio does not bark for free. Those are not my words, guys.
But everyone says that.
Those are not my words.
Even Mwakio herself says that. Even Mwakio says that. Haizi pigania mtu bure. That is not news, Anayeko. Guy. Anyway, let's continue.
Na nawaambia those are not my words. Umesikia? Aya, tuende nalo.
Hakuna kitu hapa, guys.
Usewuoyo kode, osenyise hiyo ni gima hapana.
I mean, don't talk about it. And nilichako ya nani? So the lady ilitokea wapi? Kana iwa ni kana borrow pesa kum Pretty $1,100. Na mnataka ya nani that lady? With the information mommy, Lady Jacqueline alijuaje? Ni niko ani nilikuwa watu na si ati nilipata hapo. I did not want things to escalate, but I was like, you know what, when my family has been stepped on, I have to say something. Sitanyamaza.
Aya, mimi ndo nilituliza ile vita ilikuwa kati ya Meru Priti na Big Daddy. It was about to go down. Mimi nikasema, hey, mimi na hii mapenzi nimependa nayo Big Daddy, nimeona kama ana succeed vizuri. Nikaambia Meru Priti, Meru Priti, please do not report Big Daddy. Atarudi Kenya na there are so many people who are looking up to Big Daddy. Ako na watoto Kenya, ako na baby mama za hapa, ako na watoto hapa. Please, wachana tu na maneno mingi. I was the Kofi Annan in this issue between yeye na Meru Priti. Na mnajua the reason why ilileta hizi maneno mingi.
My name is coming up, I think.
So guys, muniambie tu mimi mnaonanga kama mimi ni matako yenyu. Mimi nakuambia sisemi kwa ubaya, I graduated from Diana Ross University. Twende nalo.
Sitanyamaza. Family, huyu mama na watoto wake, those kids will carry my name special. Hata kama mimi mamake anitaki ama anitaki, but the kids will forever remain to have a name. Kuna vitu mimi hizi competitions za coins, mimi hata kwanza mimi nashukuru Mungu mzee makani, mimi kwa hizi vitu mimi niende hivi.
Okay, ngoja, imeisha hiyo.
I respect and
Okay, all right. So guys, there is nothing still. Trisha, thank you. Bado hakuna kitu ya substance, kitu ya maana. Kwa sababu what Big Daddy is telling her is just about that time I was in San Diego, California. Remember that time I was in America, in California? Was it last year? Oh, thank you. Oh my God, nimepata pesa ya birthday. Oh, thank you. Sijui kama atafly hapa ndani. Rafiki yangu amenitumia pesa. Thank you so much. I don't know if she'll fly here in a minute. I think she will fly. Minister of Enjoyment. There she is. Nalo, Nalo. Thank you. Minister of Enjoyment. Thank you, my love. Thank you so much. I bet that's for my birthday. I think so. Thank you so much. Nimeona tu pesa ikiingia. Nikasema she may fly here now. Thank you, my darling. Woo! And I'm going to Nairobi. Tomorrow I'm meeting, you know, whatever. I don't want to talk too soon, but I'm at State House tomorrow. So this man is going to help me in my journey to sit down with President Ruto. Oh my God, cut is out of the bag. Thank you so much, Minister of Enjoyment. Thank you. God bless you. Thank you so much. Thank you for my birthday. Thank you. Aya, tuendelee guys, tuendelee. Aya, turudi kwa hiyo recording, lakini haileti shangwe guys.
Mwatimo gik moko like ni kuna she could call me akaitwa video.
Aya, so this is where the tea is. Ayieko, this is now where the tea is. I want to point you towards the tea. Ili saa zile unamwaga chai unajua where to go. Sawa, ni kama chai iko hapa. Hebu tusikize vizuri. Aya.
Those kind of things. Sasa ni mara kwanza na tatu. But sikutaka
Aya, she could call me, play with herself. Da, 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 da.
Watimre kuoma kode.
Wait, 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 wait. Let me rewind.
Yie wa kwanza.
Let me rewind.
She could call me.
Gik moko like ni kuna she could call me akaitwa video and she play with herself, you know, all those kind of things. Sasa ni mara
Meru Priti toka retirement. Meru Priti toka retirement. I swear to God, Meru Priti, something like this cannot be dropping na hauko TikTok. Jilete TikTok. Immediately, jilete TikTok. Something like this cannot be going down and you're not here. No, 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 no. Jitoe.
Penye mnajificha. My God, Big Daddy. Hapo sasa ndio penye kuna chai. My God, God Jesus. Ooh. She could call me on, oh my God, let me rewind that part. Jesus, oh my God, this is messy, guys. Ooh, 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 ooh. Okay, let me rewind that part.
Kudanganya, mimi I respect and know that. Sio kuja hapa Nairobi yake. Wote wale moko like ni kuna she could call me akaitwa video and she play with herself, all those kind of things. Sasa ni mara kwanza na tatu. But sikutaka kusta.
Aya, she could call me, play with herself. Da, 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 da.
Watu kuna kone yeye ndiye alikuja akarusha na chini ya basi. Yeye wa kwanza nitumie hiyo video. Mimi sikuwa hiyo mimi hizi statements zote nilikuwa napata, I was never anywhere close to these things. Chini no $200, listen please. This issue and this thing is between
Is that police wa Buruburu? Is that a lie? Do you think Big Daddy anaweza pigia Yeko amwambie Meru Pretty alikuwa anampigia simu, anakaa naye kwa video call, anaanza kucheza na nini tususu? Hebu mniambie kama hiyo guys, hebu hapana. Polisi wa Buruburu, are you sure that it's a lie? Big Daddy hardly lies, guys. Big Daddy says the truth. Big Daddy is a truth teller. He does not make such shit up. I swear to God, he is. Hey, guy. Hebu acha tuendelee.
Ama yeye story kulikuwa na doubts kwa internet, but nothing was seen. I saw I kumaliza na 48 hours everything was blowing up. But nikasema nimedeny na nimedeny na nimedeny mpaka saa hizi, but tunakwambia huyo mama nilimwambia kitu moja, sikukuwa na question, sikukuwa na kuweza kuona birthday yake. I was just like, you know what, ok adwar anything that is coming with a presence from this point moving on. Period. I was done with it. Anything not me give price on it, thank you, staki. Wacha ikae.
Anything with a price on it, staki.
Thank you from them. I'm so satisfied. But we supposed to move. Unajua hii ni Steve Nice na hii ni Steve Nice, hii ni Steve Nice yeko ni Steve Nice hapo tutakosana tuendelee sio tuko the next thing tunakuja tunacheka about vitu tulikuwa tunaambiana kama watu. We are laughing about those things. But nothing is about Meru. This is the best friend niko na because ilikuwa tumecharazana by the way that night. Kwa nyumba the same same Airbnb na michanga kalipa. Jana kifungua tu live hivi, nikifungua tu live napiga simu zangu, amekuja saba na hivi kwa wapi? Ni insisted mimi nikadrive huko back. No yemo gacha, no lazima niende ode, mimi nimefika sasa hivi nimefika nikaenda job, niko job sasa hizi. Sasa hizi kudanganya, mimi I respect and know that.
Guys, hakuna according to hii recording, alikuwa anasema kwamba ati Meru Pretty alimlipa do ili atume hiyo kasusu. Mmesikia hapo penye ana mention birthday? But I don't know, that is the kind of hebu ngojeni kidogo ni forward kidogo. Hebu tusikie tena. Kuna part.
Unajua, hii ni Steve Nice na hii ni Steve Nice, hii ni Steve Nice yeko ni Steve Nice hapo.
Not there, not there.
You know what? Ok adwar anything that is coming with a presence.
No, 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 let's rewind.
From this point moving on. Period. I was done with it.
Ngoja.
Nimeona mpaka saa hizi, but tunakwambia huyo mama nilimwambia kitu moja, sikukuwa na question, sikukuwa na kuweza kuona birthday yake. I was just like, you know what, ok adwar anything that is coming with a presence from this point moving on. Period. I was done with it.
Yeah.
Anything not me give price on it, thank you, staki. Wacha ikae.
Okay. Tuendelee. Twende to the next recording.
Karusha na kwa chini ya basi. Yeye wa kwanza nitumie hiyo video. Mimi sikuwa hiyo mimi
Right. Okay, one minute. Caro. Caro yuko hapa, afai iko hapa. Yafaa brush meno aingie bed. I'm waiting, mama. Okay. Pole guys, siwezi play hii recording mtoto akiwa hapa. Thank you, she's gone. Aya.
Nilikuwa napata, I was never anywhere close to these things. Chini na $200. Listen please. This issue and this thing is between mimi na wewe.
Aya. So anasema that day Meru Pretty alimtumia $200, akamwambia Meru Pretty, please, this thing is between you and me. Aya, let's continue.
Kulikuwa na doubts kwa internet, but nothing was seen. I swear to I kumaliza 28 hours, everything was blowing up. But nikasema nimedeny na nimedeny, karusha na kwa chini ya basi. Ndiye wa kwanza nitumie hiyo video. Mimi sikuwahi hiyo mimi gine hizi statements zote nilikuwa napata, I was never anywhere close to any of these things. Chini na $200. Listen, please. This issue and this thing is between mimi na wewe. Ana yeye kulikuwa na doubts kwa internet, but nothing was seen. I swear to I kumaliza 28 hours, everything was blowing up. But nikasema
$200 for the video. Aya, tuendelee. Ah, imeisha. Oh, imeisha. No, imeisha, imeisha guys.
Karusha na kwa chini ya basi.
Imeisha. Hebu polisi wa Buruburu, hebu semeni ukweli. Hebu nione kenye mnaandika watu team nani Meru Pretty. Hebu Biggie would create stories ndio umpatie pesa. Are you sure, police wa Buruburu? Because what is happening here, he is clearly telling Ayieko ya kwamba Meru Pretty alimtumia $200. Siku hiyo hakuwa na do. Na rumors already were on TikTok ya kwamba there was a video. Waelewa? And I think Meru Pretty was trying to confirm if indeed this was true. Yeah. And because he needed money, akatumiwa $200. Was Biggie talking to himself? That's another thing. Kwa sababu hii recording, sauti ya Ayieko haiko. Sauti ya Ayieko haiko kwa hii recording. What is Ayieko's voice? Anawezaje kuwa anamrecord na yeye harespond? It's not possible. Even when you're responding, when you're recording someone and you don't want your opinion heard, unafanyanga, yeah, I know. Well, at least there is some interaction. If video is one-sided, that's another issue. But the main issue here is hii chai, kwa sababu hiyo ndio chai. Kwa hii video hiyo ndio chai. Zile zingine zenye Ayieko alikuwa analeta sio chai. Chai ni hii. First, chai ziko hapo mbili. One, hii story ya ati Meru Pretty alikuwa anampigia simu Big Daddy. Guys, you know Big Daddy. Let me tell you why this is so ironical. Big Daddy, for those who know him, Big Daddy calls women. Hata saizi I'm very sure anafanya hivyo. Anapigia wanawake na atakuwa anawapigia already kama amejivua. Okay? Ashashika hiyo nini yake, kombo. Nimesikia iko kombo. Yeah? Already ameanza kufanya hivi, ameanza kufanya hivi. Wenye wanajua kenye nasema wanaelewa. Sawa? Alafu amekupigia video call. That is what M told us here juzi. Ya kwamba atakuwa amekupigia simu na itakuwa simu like audio, itakuwa video call, right? Na atakuwa already ako kwa bafu, ameanza kunini, kufanya hivyo, kufanya hivyo, kufanya hivyo, kufanya hivyo. Waelewa? Asa anakupima, anaona kama we are receptive ama uko receptive. Alafu anakutest, anaona ni kama we pia utatoa vua nguo uanze pia. Waelewa? That is, so this what Big Daddy is telling Ayieko ni ya kwamba ilikuwa the other way round. Like kanda Meru Pretty ndiye alikuwa anampigia simu akiwa anajichezea. Anacheza na tususu. Hey, maybe this is made up here. This sounds made up. Police wa Buruburu, I actually don't trust this one. I think it's made up shit. I don't think it's true. I don't think it's true because for those who know Big Daddy, those who've interacted with him on video call, it is the other way round. Now, in general, wanawake hawakwangi na hiyo audacity, hiyo nini ya ati wanapigia wanaume unless wanajaribu kukutrap, unless they are trying to trap you because you're a man with money, they are trying to get to your money. Wanawake tunawajua, waelewa, unless wanajaribu kukutrap. Lakini ati Meru Pretty out of the blue ndio huyu anapigia Big Daddy, ati anacheza na susu twake. Aya, that sounds like a lie, guys. Tuseme tu kweli. That sounds like a lie. Apparently Big Daddy is asleep, but let me just share this live with him. I think it's a lie. Sioni. It's a lie. It doesn't sound true. It doesn't sound true. Maybe the other hate thing Whether it has actually been rumored in the past that indeed they had a thing with Big Daddy. Every woman passing through his platform, he will try something with you. He will try. Waelewa. So it will not be a surprise that they did indeed have something. It will not be a surprise. Yeah. Because anajaribungi hao wanawake wote, hata hao wadogo kina Queen, anawajaribu. Ni venye tu wengine wanakataa, lakini yeye hujaribu. Huyo ni Father Abraham, you know? Yeah, so I don't know. Hapo ndio penye chai iko. Hiyo ya Meru Pretty kumpigia simu, kucheza na Tususu. And then the second chai there ni hiyo ya nani, how much money was paid ili hiyo video itoke kwa Big Daddy iende kwa Meru Pretty. Mind you, initially that video was recorded because Big Daddy aliambia Nyako hamtrust. Mnanielewa? Nyako was not caught unawares. She knew the video was being recorded. Alimwambia kwamba hamutrust, ati anaweza mrusha under the bus anytime. That video was like insurance. Okay? That Nyako will remain loyal to Big Daddy. It was some kind of a loyalty test. At that time, Nyako ako na nyege zake, Big Daddy ako na hiyo kitu yake yenye imecurve. Nyako ameshaiona many times kwa sababu anafungua video video every time. So hata yeye anaangalia hiyo nini curved, anasema, "Ah, haikai mbaya sana." Yeah. So she fell for it. She fell for the whatever. Na akakuwa recorded. Yeah, akakuwa recorded, akawa recorded. Yeah, the only issue now is the video now coming from Big Daddy to Meru Pretty. $200 US. Yani mtu anaweza nunua video kama ile na $200. Mi naona ni kama that is less. I feel like maybe Meru Pretty owes Big Daddy more money and some money for real. Video kama ile at $200. It's thank you Mwajuma. $200. Yeah, she was aware. She was aware. We've been told in the past she was aware. Hata yeye, she told us before the video surfaced. She told us ya kwamba kuna video yake na inakuja. Waelewa? Because already she knew she had recorded that video with Big Daddy. She knew, waelewa? But what she never expected was for the video to be circulating on TikTok. She did not expect that. Sawa, she did not expect that. Now, the person who started the rumor was actually Gigidola on her platform. Akisema kuna video, kuna video. And that's when she started now becoming paranoid about it. Alikuwa anaongelelea all the time kwa account, kwa platform yake. Mnakumbuka just the eve of the video being kind of unveiled, mkikumbuka alikuwa anaongea juu ya hiyo video all the time, all the time kwa platform yake. Akisema anakuja kuanikwa. Do you guys remember for real? And for me, I thought it was a big joke. It would never be possible. I never in a million years thought that it would actually be possible that nudes za Nyako zinaweza kuwa kule nje. I swear to God, I never thought that was actually going to be true. How much is $200 in Kenyan shillings? It's about maybe 27,000, 26, 27,000 at least. Imagine for a video ya kinembe ya Nyako. And I'm very sure these platforms that are sharing it, they've made more money than that. Even 100 times more than that. She wasn't aware. Gigi alerted her. No, Latte, do you remember? Oh my God, guys. How many of you used to watch Nyako during those days before your nini video it's okay? She used to say about a video. Anaenda kuanikwa. Alikuwanga anasema kwa platform yake. That is why when the video came out, some people said like she used, ni kama alijua ya kwamba alirekodiwa na alikuwa anataka kuitumia ili ya trend. Aulizeni kina JB na Pesh wenye walikuwa wanamfuatilia sana na nini na magazeti. Ask those two platforms, magazeti na nini na account team accountability. She used to talk about this Kinembe way before the Kinembe landed. Okay, so that is why when Big Daddy said that it was an agreement between the two of them ya kwamba amrecord aweke Kwa sababu hamtrust. Guys, do you understand? Hamtrust. Na iko Kapunye. Big Dollar is nini ndio is the one who kind of brought it to our attention ya kwamba indeed the video was real. That was after Big Dollar had already seen it. I don't know about Kapunye. I never watched Kapunye, guys. Aya, so twende nalo. So ni hivyo. Ni hivyo wadau. So this one, hii part haija ni surprise. Kenye kimeni surprise ni hiyo $200. Hiyo $200 enyewe imenishangaza. Because initially we were told that he paid thousands of dollars. I mean, she paid thousands of dollars for the video, Meru Pretty. But $200? Enye Big Daddy kuna venye uko na njaa. Hebu acha niangalie blogger mwingine nione kenye wako nayo. $200. Hey. Aya, ngoja ngoja. Ana Ayieko versus Big Daddy. Hebu acha nicheze hii. 13 hours ago, hiyo ni jana.
Hii
So mimi Udaku Trends hajairecord. Ngoja nijaribu TikTok wiki. Sijui kama Shooting Star amerekodi hiyo.
It was 2023.
TikTok wiki amerekod tu hizo screenshots between Ayieko and whatever Jason. Alafu sasa Shooting Star. Well, let me try Shooting Star. Guys, blogger mgani pia anaweza kuwa amerekod? Sijui kama Dolly atakuwa amerekod. Hakuna. Let me try Dolly, guys. Let me try Dolly. Dolly. Ankush wanga ana record hizi chai kweli? Ankush did record kweli? Dolly pia hakuna. Dolly pia haja record. So meaning hii live ya Ayieko ya jioni hakuna hata watu wamerecord. Hii live yake ya jioni hakuna watu wamerecord at all. Ankush. It's nowhere. Alidebs pekee. Hiyo nimetoka Alidebs.
Siwachani na Big Daddy.
Hiyo nimetoa Alidebs. Hiyo yenye nimewaplayia nimetoa Alidebs. Hebu nijaribu hii.
Siwachani na Big Daddy.
Ya Ankush alirecord kidogo.
I've said it. Mimi na Big Daddy mpaka Timbuktu.
Ah, hii tulishasikiza. Hii Ankush haja record chai.
I'm not.
Bloggers inafaa wajue how to separate rubbish from chai. Waelewa? Then they make it more interesting. Yeah, because Alidebs amerecord lakini haku celebrate chai.
Aya.
So ni hivyo wadau. The only chai and Ayieko ulipromise ya kwamba unaenda kukanyaga Big Daddy mpaka kieleweke, hujamkanyaga hata kidogo, hujamkanyaga. Waelewa? So Ayieko again, next time you promise us war, ra, a real derby, we want a derby, a complete derby na vumbi, waelewa? Na mashingo zikiwa zimevunjika vunjika. Hatutaki hiyo sauti yako. Sawa, Agi, thank you. Tunataka kama ni derby, kama ni vita, watu wanamenyana vizuri, tunataka kumenyana. Yeah? We want someone, some troops on the ground. Troops down on the floor. Sawa. Bado vita ya TikTok huwezi, achana nayo. Ayieko, achana nayo, you can't. Huwezi. Yeah? Huwezi wazani na vita ya TikTok. Afadhali hata upatie nani? Ati Kim Lion moja umwambie nipiganie hii vita. Waelewa? Ili ati akukanyagie whoever you want akanyagwe. Anataka kutrend lakini hata trend. Ayieko haizi trend. Ana anything interesting. Ako na sauti ingine ama atakopa sauti. Haezi agi. Ana sauti ya vita. She's not authoritative at all. She's very monotonic in her voice. She's very boring. Hakuji na kamera, sijui amejiogopa. I don't know what her problem is. Waelewa? All these things, hana. So how then can she be the one entrusted with the job ya kunini kumvunja nani shingo? Kumvunja Big Daddy shingo? Kama unaenda kukanyaga Big Daddy shingo mpaka uivunje, lazima u change tactic. Hii yako haiwork. Yeah, you failed. Actually, Big Daddy still has one over you. Zile lives za Big Daddy tulikuwa tunaziwatch. I was watching Big Daddy in and out, in and out kiasi wakiwa na kina Atikim and all that. He was more authoritative, more exciting. Kwa sababu yeye anajua vita. Yeye anaelewa vita hapa TikTok. Yeah, anaweza kanyaga, lakini wewe huwezi.
Ayeko, you have tumesikia sisi ndio homba homba, wewe ndio sonko, uko na pesa, lipa watu wakupiganie. Acha hii story ya kuingia kwa vita za TikTok. Lipa watu wakufanyia hiyo kazi. Uwezi babe, uwezi. Umenoa, umetoka zero. Hiyo live yenye umefanya saizi jioni zero, hakuna. Tumepata nothing from that live, zero. Ah? Nivo. Alipe tu watu wampigie vita. That's what I'm saying. Alipe Madiaba. Madiaba kuje, akuje na Big Daddy kwa podium. Anamkanyaga kisawasawa hapo kwa podium tu amesimama huko.
What is saying?
Ah?
Why are you like this? Alipe aje? Unalipaje? How? Ulipe aje? Alipe aje sasa?
Kwani Redeemed hujui ya kwamba kuna watu wanalipwanga kupiga vita wengine?
No. No, mimi sijui.
Kwani Redeemed hajui kuna watu wanalipwanga wapige? Guys, are there people on this platform you can pay even with a lion to fight your fights? Redeemed, ngoja kidogo, ngoja kidogo, if you can mute.
Tope anasema alete lion huku tu. Analete huku lion tumpiganie.
No, ngoja kidogo Redeemed. Ngoja, ngoja, ngoja.
Okay.
Ngoja kidogo. Sikiza. There is a time on this platform when me and Nyako were fighting ile the worst kind of, yani vita yetu ilikuwa vita ya kimataifa if you guys remember. Ilikuwanga kimbikimbi hata mko mnapumua. Hata kukunywa maji, hata time ya kukula glucose, kulamba glucose, ukunywe maji ndio uendelee na kimbikimbi haikuwa. Ilikuwanga tu back to back to back to back. Anafungua live, nimefungua. Ninafunga live, nini? Amefungua. Waelewa, it was back to back. Ana nini na respond, nisha respond, amefungua na respond. It was vita ya kimataifa. During that time, what Nyako used to do, a very good strategy, anaenda akipata place penye mtu ananikanyaga na ukiona akikuja kwa platform yako na ulikuwa unangolea topic ingine, una change inakuwa Lady J, unanikanyaga shingo kisawasawa na utatoka na lion moja. Guys, who agrees? Watu wengi walikula sana lions.
Nakumbuka 2023. Nakumbuka.
Yes, watu wengi sana walikula lions za Nyako kwa sababu walikuwa wananikanyaga kisawasawa.
Ndio niliingia TikTok 2023. Yes.
Endeni kwa bloggers.
Ah, nice.
And only that the main blogger that time account yake imeenda hiyo TikTok Trends. Huyo ndiye alikuwanga the main blogger. And Kush pia account yake original ilienda. So I don't know bloggers wenye mtafuta hizi story.
Aki Ankush. Hizo vitu tulikuwa tunawatch kwa Ankush. Ilikuwa 2023.
Yeah.
Hiyo ndio nilijoin TikTok.
Yes, 2023.
Nilipata Nyako na Lady J.
So Redeemed. Nataka kuja hapa Kisumu town yangu kulead. Malisafi nakuambia tena, anza na Homa Bay. Kisumu ka ukitoboa.
I don't want to lead anyone. Lady Jacqueline, I don't want to lead anyone.
Ukitoboa Kisumu, but yeah, kama huo.
Tunasema we are starting a big influencers and tukae kama sisi kwa sio lazima ujoi, watu wanakubali is okay.
You should have started from Nairobi. Anza na Nairobi.
Sio lazima wewe hivi nakusumbua. Mimi nothing I will benefit from this stuff. Even I will use my own money to travel. Umeona? Nothing I will benefit. We are just trying at least tuache legacy mzuri. Umejua mimi I don't want leading anyone. I have no time by that time. Umeona? So tumechoka kutusiwa. Najua itakuwa shida kuwaweka together, but let us try our best. Mr. Kede.
Auka, you are, I mean, Malisafi, you're not the right person to bring people together.
Goja, wewe kwanza nakwambia wewe kwanza you are zero.
That's what I'm trying to tell you.
Nonsense.
I know I'm zero, but you're not the right person.
30 good years you went in UK.
Malisafi, you're not the right person to bring Luos together. You can't.
Wait, 30, I will try my best.
Kwa sababu umeshawatusi.
Wait, peleka picha Lady Jacqueline.
Hata saizi umeshanitusi. Saizi ushanitusi.
Lady Jacqueline, you waste that you are 30 years in UK, you doing nothing.
Bado unanitusi. Hata saizi bado unanitusi. Na sijakukosea.
Ulikuwa unarombosa we Lady Jacqueline nitakutusi. Tabu ulikuwa ufaa usome nursing, ulipata opportunity ya kwenda UK, ulikuwa unarombosa wazungu. Umesikia? So what do you want to start? When our Luos have problem, ni sisi ndio tunatagiwa auka. Nyako na mimi.
Malisafi. Listen, Malisafi.
Ay, uniambie mwenzako saidia nani Luo Nyanza?
Listen, Malisafi. You are eliminating all Luo personalities. Una eliminate Lady J, Nyakwar Janeko, Cindy Baby. Those are big names, Malisafi.
Wacha hii ujinga. You are not better than me.
Nasema hakuna kitu anafanya.
Okay? You are not better than me, Malisafi.
Lady Jacqueline.
Hala.
Lady Jacqueline, I'm trying to reason with you.
Wacha hii ujinga.
I don't know, guys.
You're not better than Nyakwar or City Baby.
Guys.
Wacha hii upuzi bwana.
Guys, hebu nisikie. Watu wa Central mnielewe, mnisikize hapa.
Ah, kwenda.
Huyu mtu. Guys, am I making sense ama nini? When Luos have a problem, hatuna umoja, tunatusi each other. We are busy abusing each other in the center. Si wewe kuna wakati uwele huu mtu ungekuwa unataka kulead. Si uliona court issue hapa pako kwa sema watu wa Central wako na wewe. Mbona walikuruka kama you are a leader? Si uleta hapa oh sijui nini, mbona walikuruka? Mimi at least naelewana nao, naenda kwa event yao. Na hakuna usaona Mkikuyu watu wa Central wanafanya ngoja.
Nani anakuambia watu wa Central sielewani nao? Nani anakuambia sielewani na watu wa Central?
Usaona tulienda kuchoma kanisa zao kwa sababu ni wasoka.
Unajua nikiambia MC Chris asifanye kitu na wewe hatafanya. Do you know that?
Wacha nikwambie, I knew it mbele yako.
Na nikiambia Githaiga asifanye kitu na wewe hatafanya. Do you know that?
Wacha nikwambie, Lady Jacqueline. I knew those, and when it comes to supporting, My platform has our support kushinda yako.
Malisafi, you don't know my power on this platform. Relax. Relax, baba.
So when suko uende ukojolee paka, uende ukiendaga. Thank you for wasting 30 years in UK doing nothing. Alafu kuja hapa kujitapia nonsense, full of shit. Get out. Guys, I don't want, you know the reason why I don't want to cross people. Wanani interfere na what I want to say. Umeona? Umeona? Mtu amekaa 30 good years. 30 good years. Ati mwalimu. Mwalimu na mtoto wake alipata D. Usifanye ni kutusi. Ama niseme wanapata mtu wako. Guys, we are tired of this issue. Tunatusiwa ati hatuna umoja, ati we are, let us start enjoying each other because we are tumetoka kutusiwa. When Mjaluo kuna shida, si tutarekodiwa hapa, tunarekodiwa video, saidie hii, saidie hii. Sai Lady Jacqueline, a full of shit. Let us start something. Mimi hata kama mmekataa kunini kuwa na umoja, hata Mungu atajua nimejaribu. There's a day hapa tulikuwa tunaanza na uka. Tukakuwa na meeting. Tukitoka meeting, mtu I think tulikuwa na Dana Rose. Kwa hii chama tukiongea Kijaluo. Tukitoka meeting, mtu anaenda kuambia watu vitu tulikuwa tunasema nini. Let us say the truth. We need to join. Hatuna vile tutadhauriwa, tunaambiwa when we are fighting each other, au wana fight poverty. Hii poverty, sisi tunaweza ungana tuifight. When we have a union as a Luos, mtu akipata shida, wacha nikwambie, tukikuwa na union kubwa, hata polisi watatutafuta tu. So mtu wetu tutakuwa na hiyo advantage. Tukikuwa na union kubwa tutakuwa na hiyo advantage. So mtu wetu akipata shida, kusaidia itakuwa rahisi. I was one, nilikuwa nataka kuepa Paul Big hapa. After MC Chris kunisomea, I go kwa kila platform. Waambie is a painful story. Let us start with my own. Chenye niliona and I learned something. When my sister was struggle with life yake, akona cancer ya cervical. Alikuwa Bosongo Hospital. I used my money mpaka nikafika mwisho nikakuja kusaidia help. Huyu dada yangu, huyu dada Rose alisaidia hata kama sometimes namkanyaga. When Mjaluo anakuja anasema my sister akona ukimwi, my sister yangu ana cancer. And where are we going if you can do such a thing? Saa hii sisi kwa sisi mahali wamefika, hata wakipata shida mwingine politician wanaingilia kati, wamefanya mpaka wakiingiza politician ndani. Saa hii wanapigana wenyewe kwa wenyewe huko, but wako na umoja. Waliingia politician, saa hii wamepigana wenyewe kwa wenyewe, sijui nani alikula pesa, sijui nani alilipa pesa na.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.